Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omary Mgumba amewataka wanasiasa na viongozi wa kiserikali kuto kujinufaisha na mgogoro wa ardhi kati ya wananchi wa Bondo na hifadhi ya msitu wa Bondo. Mgumba amezungumza hayo katika mkutano wa hadhara na kuongeza kuwa viongozi wa serikali wasitumike kugombanisha serikali na muhimili wa bunge, kwani maamuzi tayari yalishatolewa ambapo eneo hilo ni hifadhi ya msitu wa Bondo.
Viongozi wenzangu ndani ya serikali, viongozi wenzangu ndani ya chama na viongozi wenzangu tunaotoka kutokana na nafasi zetu za kisiasa, tuache kutumia matatizo ya wananchi kujipandisha kisiasa. Ni vizuri wananchi kama wamekosea waambie jamaa, mmekosea. Sasa niaombeni, nilichukue, nilibebe, nikawaombee msamaha na kuomba huruma kwa serikali. Na yasema haya kwa nia nzuri. Msimamo wa serikali mnaujua. Msimamo wa serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, kupitia Naibu Waziri Mary Mwanjera ndani ya Bunge ameshazungumza. Sisi viongozi wote wa serikali tunapaswa kusimamia maelekezo yale ya serikali yaliyotolewa ndani ya Bunge. Sisi viongozi wa serikali tusitumike au tusitumie kuigombanisha mihimili miwili ya Bunge na serikali, sababu jambo lile maamuzi yake, kauli yake na maelekezo yametolewa ndani ya Bunge na hayajapingwa mahali popote. Kwa hiyo kama kuna utenguzi, mimi kama mkuu wa mkoa sijapokea maelekezo mengine yoyote tofauti na yale yaliyotolewa bungeni. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa na viongozi wenzangu wa serikali ndani ya mkoa wa Tanga tuna wajibu ya kusimamia maelekezo yale ya serikali ambayo yenye dhamana na wajibu wa kusimamia sekta ya maliasili na utalii hapa nchini. Kwa kauli yao wametamka eneo la Bondo ni eneo la hifadhi na waliokuwa hapa ni wavamizi waondoke. Sisi kama serikali ya mkoa ndio maana tumeomba muda, taarifa tena, wataalamu wapite ili watuambie inawezekana wananchi hawa wana haki, kwa sababu tuna mgogoro wa mpaka. Kwanza tutatue mgogoro wa mpaka. Inawezekana hifadhi iko Kilindi, Handeni hatuna nini hifadhi. Kwa hiyo wananchi wetu Handeni inabidi waishi kwa sababu hatuna hifadhi. Kwa hiyo ndio maana nasema tu muwe na subira, tuvumilieni mpaka tarehe 4 tutatue tatizo la mpaka. Tukishatatua baadaye tutachukua tatizo hili siku hiyo la hifadhi inaishia wapi, kama inakuja mpaka Handeni au iliko Kilindi peke yake. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo tuwe na amani na asitokee kiongozi wowote kupotosha wala kuwafurahisha wala kuwauzi. Jambo la kisheria la katiba litabaki la kisheria. Kama Bondo ni hifadhi au ni sio hifadhi, tutajua hiyo tarehe 4. Sawa? Na ikishajulikana tarehe 4, ikitokea kwa bahati mbaya kwenye mipaka tutaambiwa kwamba Bondo ni hifadhi, rais wetu si ana huruma, tutapeleka maombi mengine. Wananchi hao watawapeleka wapi? Ndio, ikitokea kama inasemekana Bondo ni hifadhi, tutapeleka maombi mengine kwa Mheshimiwa Rais ili atufikirie kuendelea kubaki mahali hapa tufanye shughuli zetu za kijamii. Sasa maombi yana mambo mawili, si ndio? Linawezekana likakubaliwa ama likakataliwa. Tuwe tayari kwa mambo yote.
Kwa upande wao, wananchi wa eneo hilo wakapaza sauti zao juu ya kupatiwa msaada wa haraka katika utatuzi wa mgogoro huo ili waweze kuendelea na maisha yao kwa amani.
Unapotuona sisi watoto pamoja na kina mama wote hapa walioko, wanasema wako ndani ya hifadhi. Tumeambiwa tuondoke ifikapo tarehe 30 mwezi wa 12. Sisi tunalia kwako mkuu wa mkoa, pamoja kilio chetu ufikishe kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunalia,
Umeambiwa na nani kuondoka?
tumeambiwa na viongozi na mkuu wa wilaya wa Kilindi Katuambia muondoke ifikapo tarehe 30 mwezi wa 12.
Sisi tupo katika eneo la Bondo. Eneo hili sisi hapa hatukuweza kulipata tu kwa kiolelaolela, na maana hatukuvamia. Sisi hapa tumepewa kisheria na tumepewa na serikali, serikali ya vijiji vyetu kupitia mikutano mikuu, na tumeuziwa na wenyeji.
Mmepewa na nani? Serikali gani?
Ukweli ndio tumepata katika kwa muundo huo, mheshimiwa.
Sio wavamizi, mmenunua.
Sio wavamizi, tumenunua na tumepewa kupitia mikutano mikuu ya serikali hizi hizi zinazotupokea. Vielelezo vyote hivi tunavyo na vimefika ofisini kwako.
Na mama wengi wote sasa hivi tumechanganyikiwa, akili zetu hazipo vizuri kwa kweli. Tutaenda wapi? Watoto hawa tutawabeba tuwapeleke wapi? Tutaenda kulima wapi? Tutaenda kupata chakula wapi tuwalimie watoto wetu ili tuweze kuishi jamani? Kwa kweli kilio hiki cha kina mama tumehuzunika mno.
Mwajuma Ernest, Tanga Televisheni.